Mnamo mwaka 2023 2024 kulikuwako na mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika ambapo hata timu za Tanzania ambazo ni Simba na Yanga zilipata nafasi ya kushiriki kwenye mashindano hayo. Mbali na mashindano ya African Super League, pia kulikuwa na mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika ambapo timu zetu za Tanzania Simba na Yanga ziliishia kwenye robo fainali. Yanga iliishia kwenye robo fainali na ilicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns ya pale Afrika Kusini, lakini pia Simba iliishia robo fainali ikicheza na timu ya Al Ahly toka pale nchini Misri katika jiji la Cairo. Lakini baada ya kuendelea sana, hatimaye leo imefika hitimisho la mashindano haya ya CAF Champions League ambapo waliofika fainali ilikuwa timu ya Esperance pamoja na Al Ahly, ambapo mzunguko wa kwanza wakati wanacheza kule Tunis walitoka sare bila kufungana bila bila, na leo kulikuwa na marudiano pale jijini Cairo ambapo hii timu ya Esperance pamoja na Al Ahly wamecheza na hatimaye Al Ahly kuibuka mshindi kwa bao 1-0 ambalo lilipatikana kwa timu ya Esperance kujifunga wao wenyewe dakika ya 4 ya mchezo, hatimaye goli likadumu mpaka dakika 90 ya mchezo. Hivyo basi Al Ahly wamefanikiwa kuchukua tena ili kombe la klabu bingwa Afrika, na hii inafanya kuwa na makombe sasa tokea ianzishe ligi hii kuwa na makombe 12. Kwa hiyo Al Ahly amechukua mara 12 sasa hili kombe, na yeye ndio mshindi wa msimu huu 2023 2024.